Sasa mkuu wa kituo ulioko hapa, nenda kamjulishe mambo sasa. Aliyekuwa mkuu wa idara ya fedha, aliyekuwa mkuu wa mipango na biashara, aliyekuwa upande wa utumishi na aliyekuwa upande wa ununuzi, kabla ya saa 10 wao wameshatua ndani kwa siku. Na ifikapo Jumatatu wafikishwe mahakamani kwa matumizi mabaya ya madaraka yanayopelekea kuwafanya wafanyabiashara wa Kariakoo wanaamka saa 10, wanalala saa 8, wakilipa kodi, kumbe inakwenda kwenye mifuko ya wajanja wachache wanaonufaika. Hatuwezi kuwaacha watu wa namna hii wakafanya nyinyi mkabaki kubeba deni lao, wao wanakula maisha. Haliwezi kutokea. Na kuanzia leo lasi tutapita kila palipo na mradi wa serikali, na yoyote aliyeleteleza hasara ya serikali huyo tunakula naye sahani moja. Eti wameachishwa kazi, wako nyumbani wanakula maisha, alafu nyinyi mnateseka usiku na mchana, na shirika linaliendesha kwa hasara, mnalipa mpaka na choo. Mkienda bafuni unalipa, ukikaa kwenye meza unalipa, ukiingiza ndoo yako moja unalipa. Jamaa anakula maisha, wewe unalipa deni lake. Tukifanya hivyo tutakuwa hatuwatendei haki wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam.